Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukianza kuona haya 11 au 12 yanakutokea kama mtumishi au muumini, jua roho ya Lucifer, roho ya shetani inakuongoza wewe bila kujua. Soma Wagalatia 5:16 mpaka 21. Maandiko yanasema, ina maana wale wasioongozwa na matunda ya roho wanaongozwa na hasira, wanaongozwa na washerati na mambo mengi machafu. Soma pia Ufunuo 21:8, waoga, wasioamini, waongo, watu mbalimbali, waabudu sanamu, waoga, watu wanaozini, hao wote ni kwenye ziwa la moto. Sasa haya mambo kama unayafanya, kama ni kanisani au muumini au nyumbani kwako, yaache haraka. Tengeneza maisha yako kuwa yenye moyo uliopondeka na kuvunjika, moyo unaotetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu, lakini pia moyo ulio mnyonge mbele za Mungu, ndipo utaweza kuinuliwa. Maana anasema unyenyekevu unatangulia kuinuliwa, lakini kiburi kinatangulia anguko. Soma kitabu cha Isaya 66:2 utagundua Mungu anataka nini. Sasa haya mambo yaache haraka kama unayafanya, kwa sababu yatakuangamiza. Cha kwanza ni zinaa makanisani. Wewe ni mtumishi, wewe ni muumini, lakini zinaa imesha kukaanga. Hayo yaombo yatoe, yaondoe, utaangamia na utaenda jehanamu usipokuwa makini. Cha pili, umbea na uongo. Cha tatu, ulawiti, usaganaji na ushoga. Cha nne, ibada za sanamu. Umeanza kuabudu vitu, unaabudu picha, unaabudu misalaba, unaabudu rozali, unaabudu picha mbalimbali za watakatifu, za malaika wa mbinguni. Hayo yote ni mambo ya kishetani, maana malkia wa mbinguni sio Mungu. Sasa wengi makanisani wana picha za malkia wa mbinguni, wanamuita Bikira Maria. Hayo yote ukizidi kuyaabudu utaangamia na utaenda jehanamu ya moto. Ibada zozote za sanamu ziondoe kwenye maisha yako. Tano, kufarakanisha ndoa. Wewe ni mtumishi au ni muumini, unafarakanisha ndoa, unatenganisha ndoa. Maandiko yanasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sita, ni kusapoti ndoa zaidi ya mke mmoja makanisani, au unafundisha watu makanisani kwamba kuwa na mke zaidi ya mmoja sio dhambi. Hayo ni mafundisho ya kishetani, ni ya Balaam, yatakuangamiza usipokuwa makini. Saba, talaka kuruhusiwa kanisani. Hayo ni mambo ambayo Yesu aliyakataa. Soma Mathayo 9:19 mstari wa 9. Nane, hofu na mashaka. Ukitembea katika hofu na mashaka utaangamia, maana Mungu hajatuumba kuwa na roho ya hofu. Timotheo wa pili sura ile ya 1 mstari wa 7. Uuaji, acha uuaji. Yesu alikanya juu ya hicho, akasemaje? Hata kumfyorea ndugu yako, hata kumsingizia ndugu yako, huo wote ni uuaji. Kwa hiyo acha tabia mbaya. 10, uchawi, ibada za majoka na mashetani. Kuna makanisani leo baada ya kumwabudu Mungu wa kweli wamemgeukia, wanamwabudu malkia wa mbinguni, wengine wanamwabudu Moleki, wengine wanamwabudu Baali, wengine wanaabudu majoka na mashetani kwenye makanisa. Hayo yote ni mambo ambayo yataangamiza wanadamu. 11 ni kumzuia Roho Mtakatifu kuongoza makanisani. Unaondoka, unaongoza na liturujia au mifumo ambayo unakuta makanisa yote yanaenda kwenye mifumo ya liturujia au ya mifumo fulani ya mafunzo bila kuruhusu Roho Mtakatifu kuongoza, kwa sababu kadri makanisa yanavyokuwa sehemu tofauti tofauti, kila sehemu Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji kulisha chakula cha tofauti kulingana na watu. Sasa mnapowaendesha kwa sheria na kwa kusomea, ina maana ni mambo hatari. Natakiwa iwe huo mtumishi, jazwa na Roho Mtakatifu, ongozwa, itwa, sio kusomea. Na hata kama unataka mtafute Mungu sasa aseme na wewe baada ya kuite, ndipo utaongozwa na nguvu ya Mungu, sio unaenda na utaratibu wa madhehebu. 12 na mwisho, unatumia hirizi na madawa labda viganjani, uganga makanisani. Unaingia kanisani umebeba mahirizi, unasema Mungu nisaidie, na wewe umeweka ya kwako. Hiyo yote ni misemo ya kishetani. Unapoamua kumtafuta Mungu, kumtegemea, acha uchawi. Wengi makanisani leo wanaenda wanakunywa pombe, wanasema sawa. Wengine wanaenda ni wazinzi, sawa. Wengine wanaenda wamevaa nguo za uchi kabisa na masuruali, wanasema sawa. Wengine wanabeba mahirizi na uchawi, sawa. Wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, wanatumia uchawi, sawa. Hayo yote yatakuhukumu na Na utaenda jehanamu. Ndipo utakapogundua Mungu adhihakiwi. Rudi kwenye misingi ya Mungu, rafiki yangu. Wewe ni mtumishi, wewe ni muumini. Acha uchawi makanisani, acha mambo na matabia machafu. Amua kusimama na Mungu wa kweli. Mungu ndipo atakutukuza na Mungu atajitukuza kwenye maisha yako na kanisa na madhabahu au watoto wako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.